Waombolezaji wengi wasioelezeka, huku sura zao zikiwa na huzuni, simanzi na kububujikwa na machozi yasiyoweza kukaushwa kwa leso, wamejitokeza kwa ajili ya kuupumzisha katika nyumba ya milele mwili wa afisa wa jeshi la magereza, ex mkaguzi msaidizi wa magereza Devota Richard Chalo aliyefariki dunia. Akihubiri kwenye misa ya kumwombea marehemu hapo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria iliyoko eneo la Msalato jijini Dodoma, Baba paroko wa parokia hiyo Nicodemus Barama amewaambia waombolezaji hao kuwa binadamu wote hawana budi kumtumikia Mungu kwa uaminifu, huku wakipendana kwa dhati wao kwa wao katika kipindi cha uhai wao, kwani siku moja wataiacha dunia.
Watakaotusindikiza watatusindikiza kadiri ya maisha yetu, kadiri tulivyokuwa tunaishi. Siwezi kusema mimi padri nimefariki alafu nasema nizikwe kijeshi, pigwe mabomu, pigwe nini, alafu mimi ni padri. Askari wataniambia umechanganyikiwa. Wataniambia umechanganyikiwa, wewe unataka uzikwe kijeshi kivipi? Kwani ulikuwa mwanajeshi? Ulikuwa askari? Kwa hiyo kumbe maisha yetu ndugu zangu, kwa hiyo tusiache kumtangaza Kristo, tuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, basi tunaposindikiza dada yetu tupate funzo kwamba na sisi kwa siku tutaaga dunia. Je, tukiaga dunia tumejiandaaje? Je, taa zetu tumezitengeneza? Je, zina mafuta? Maisha yetu katika jamii yakoje? Ndio wakati wa kujiuliza hivi, ndio tafakari tunapowasindikiza wenzetu pia tujiulize, je, maisha yangu mimi yakoje? Sio maisha yangu mimi nimekaa tu hadi watu wananikimbia, ni mbea, hivi na hivi, ni fitina, fitina kwa wafanyakazi wenzangu, leo namchongea, yaani mimi ni leo namchongea huyu, ahamishwe, afukuzwe, leo hivi na hivi, kesho, yani mtaani fitina, majungu, hivi na hivi. Jamani, tunaambiwa matendo yetu ndio mafuta yetu hayo basi. Je, matendo yangu mimi yakoje? Hebu nijichunguze. Nijichunguze mwenyewe, angalie hizo fitina nazopiga kila siku. Na hata ukitaka hata huyu anatolewa hicho kitengo, hata huyo upewi hata hicho kitengo, hata kama unapewa, kwa nini uende kwa fitina? Hizi biashara wenzangu, yaani kuna watu yaani tutakapotokea tu watu hata kama wanaongea wanaacha. Yaani tunajeruhi wenzetu kazini, kwenye biashara, ukirudi nyumbani. Yaani mimi ni wa kujeruhi tu wenzangu. Yaani watu fulani, fulani, unawezaje kuishi naye wewe? Ndugu zangu, basi kila mmoja wetu akae tujitafakari. Je, maisha yangu yanampendeza Mwenyezi Mungu? Je, naishi kwa upendo? Upendo kwa Mungu na upendo kwa wenzangu. Huyu mtu anayemwekea fitina, anayemwekea hivi na hivi, hivi na hivi, anavyosononeka hivi na hivi, sio nzuri hata kwa Mungu. Kuwasononesha wenzangu, kuwafanya hivi, wakiniona hivi na hivi, yaani wanaishiwa amani. Mtaani hadi nishatungwa jina fulani hivi na hivi, tunajeruhi wenzetu. Ndugu zangu, basi hii dunia tunapita, hii dunia tunapita, na kama tunapita, tuishi kweli kama wapitaji, tusiishi kama vile ndio tumefika sasa. Na fulani barua fulani, basi kama vile yani ndio tumefika. Hebu tunapomsindikiza mwenzetu, kila mmoja wetu aendelee kutafakari basi, maisha yangu kwanza, maisha yangu mimi na Mungu yakoje, na maisha yangu mimi na wenzangu yakoje. Je, naishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au maisha yangu naishi tu kivyangu vyangu, maisha yangu naishi kivyangu vyangu, najeruhi wenzangu, nafanya hivi na hivi na hivi. Kama kweli Sisi ni wafuasi wa Kristo. Hebu tuishi kadiri ya mafundisho ya Kristo.
Naye akitoa salamu za pole kwa niaba ya mkuu wa jeshi katika misa hiyo, mrakibu mwandamizi wa magereza Absalam Mpamba ambaye ni mkuu wa gereza Msalato amemwelezea marehemu kuwa alikuwa ni mtu wa watu, huku mkaguzi wa magereza Rehema Kingu katika risala aliyoisoma akisema jeshi la magereza limepata pengo kwa kumpoteza mpiganaji huyo.
Hii ni safari yetu sote ambayo haikwepeki, lakini zaidi ya yote niombe tuendelee kumweka kwenye maombi dada yetu Devota Richard Chalo, maombi ya kila siku na kila wakati ambapo tunapata nafasi ya kumwombea ndugu yetu huyu. Kimsingi jeshi la magereza limepata tabu kidogo juu ya msiba huu, lakini kwa maana ya kusononeka na kuomboleza kwa ujumla wetu. Zaidi ya yote niendelee kutoa pole zaidi na zaidi kwa ndugu na jamaa na wote ambao wanamfahamu vizuri Devota. Nimepata taarifa kuna ambao wamesoma naye wako hapa, kuna ambao wako nao karibu wako hapa, kuna ambao waliingia nao kazi pamoja wote wako hapa, kwa maana sisi tunasema wadepo. Kuna ambao wamecheza wote vidudu wako hapa. Mkusanyiko wote huu hapa ni ishara tosha kabisa Devota ameweza kutukusanya sisi tuliokuwepo hapa sote, na hili ni deni kwa familia ya Richard Chalo.
Jeshi la Magereza kwa ujumla limepata pengo kubwa, kwani marehemu mkaguzi msaidizi wa magereza Devota Richard Chalo alikuwa ni mtendaji mahiri wa kazi na mwenye nidhamu, mtiifu, mnyenyekevu, mshauri mzuri na mfanyakazi asiyechoka katika utendaji wa kazi wa kila siku. Jeshi la Magereza linatoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kwa ujumla.
Mwingine aliyetoa salamu za pole ni katibu wa parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Msalato, Bi Christina Kipandila, ambaye amesema binadamu watende matendo mema yatakayowafanya waendelee kuishi japo wametangulia mbele ya haki, huku msoma risala ya familia akilishukuru jeshi la magereza kwa ushirikiano uliotolewa tangu marehemu anaugua hadi umauti wake.
Neno letu sisi halmashauri ya lei kwa watu wengine ambao tunaobaki, tunajua tunazaliwa mara moja, ila kuishi ni vile ambavyo sisi tunapanga. Unaweza ukaishi ukasahaulika, au unaweza ukaishi watu wakaendelea kukukumbuka. Hapo ndio unaishi daima. Lakini matendo yetu sisi ndio yatafanya watu watukumbuke au watu watusahau. Kama Baba Paroko ambavyo alikuwa ameongea kuhusu swala la imani kwa Wakristo wenzangu, basi tuishi imani yetu. Kazi zisitufanye tukashindwa kuishi kulingana na imani yetu. Kama sisi Wakatoliki tunajua pale ambapo inatokea msiba, basi yule muumini ambaye anastahili kuzikwa Kikatoliki ni yule ambaye aliishi imani yake. Kwa sisi tulio hapa tuishi imani yetu, basi siku moja ambapo tutakufa, wale waliobaki wasiumie mara mbili. Maana kuna kuumia kwa kufiwa na kuna kuumia kwa kule kukosa huduma ya mazishi kanisa. Na pia tukiishi vizuri imani yetu, basi tunapata wale watu ambao watabaki watuombee. Tukiishi vibaya, ina maana na malezi ya watoto yanaakisi wazazi wanaishi vipi. Baada ya kukuzika, watoto watakusahau na hakutokuwa na mtu mwingine wa kukuombea. Basi tuendelee kuishi katika imani yetu na tutende yale mambo ambayo kanisa yanatuhitaji tutende. Tumsifu Yesu Kristo.
Familia ya Mwalimu Richard Chalo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu Devota Chalo. Pia inawashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali zote alizotibiwa marehemu, watumishi wa Mungu, jeshi la magereza, wafanyakazi wenzake, familia ya Mteleka, ndugu jamaa na marafiki, majirani na wote walioshiriki Kwa namna moja au nyingine katika kuhangaikia maisha ya mpendwa wetu.
Je, waliomfahamu marehemu nini yao ya moyoni?
Namba 7 ambaye marehemu tuliingia naye kazi kwa pamoja. Sisi tunao utaratibu kama depo ambao tumejijengea. Rambirambi zetu tutamuelekeza kwa mtoto wa marehemu John, na kwa sababu mtoto bado yuko shule, rambirambi yetu tutaiingiza kwenye akaunti yake ili iweze kusaidia kumalizia masomo yake yaliyobaki. Tunatoa pole sana kwa depo, familia na ndugu na marafiki kwa msiba mzito ambao mmeupata. Poleni sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa magereza Olipa Solomon Amoni.
Familia mzee Peter Mavunde.
Mimi ni depo yake na marehemu mkaguzi msaidizi Devota Richard Chalo ambaye tuliajiriwa wote mwaka 2002, tukamaliza wote kichuo Kiwira 2003, na baadaye marehemu tukafanya wote kazi kituo kimoja baada ya kuhamishwa kutoka magereza mkoa wa Tabora kuja magereza mkoa wa Mbeya ambako mimi nilikuwa nafanyia kazi, akanikuta pale.
Hamna shida, sema sema tu. Familia mzee Mavunde karibuni. Na wewe utaniambia. Hamna shida. Karibu baba. Tumsifu Yesu Kristo. Mzee Chalo na familia yako, ninasimama hapa mbele kwa niaba ya kaka yangu Dominic,
Marehemu nimefanya naye kazi ofisi moja akiwa PS wa ofisi ya RPO, mimi nikifanya kazi masijara.
dada yangu Cecilia, kwa niaba ya familia Mavunde.
Nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana na alikuwa mtendaji mno mzuri wa kazi.
Lakini sisi tunaunganishwa na familia hii kwa sababu ya kijana wetu Christopher ambaye ni mtoto wa mzee Dominic kaka yetu, ameoa katika nyumba hii.
Marehemu alikuwa hakubali kuacha kazi mezani, alijitahidi amalize kazi yake vizuri
Kwa niaba ya familia ya kina Mavunde, tunaomba mzee Chalo na familia tukupe pole sana.
mpaka umauti unamkuta. Marehemu nilikuwa nafanya naye kazi ofisi moja ya RPO Mbeya.
Tukupe pole sana kwa kuondokewa na mpendwa wako Devota.
Kwa kweli tumeondokewa na mtumishi mzuri sana na mtendaji mzuri sana wa kazi na mtiifu mno, aliyefanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana na wenzake.
Lakini pia sisi kwa sababu ni ndugu, ni mpendwa wetu. Tunakuomba uwe na imani kubwa, tumkumbuke Devota katika sala.
Mungu ailaze roho ya marehemu.
Mungu atatubariki, na tunakuomba Mungu akupe nguvu wewe na
Amina.
Jina anaitwa OS Kapteni
familia. Robert Mataji 32,000, Anastasia Mazengo 10,000, Elizabeth Kitema shilingi 24, Milka Pazia Maliki Pazia 15,000, Esther Tambazi 10,000, Teresia Mpamba 23,000, Mama Mlai 12,000, William 5,000, wakina mama 34,000, sanduku 99.
mkaguzi msaidizi. Marehemu tulikuwa kwenye kikosi naye advance namba 47. Kwa hiyo tumepata ni pigo kubwa sana mpiganaji. Sasa marehemu alikuwa na ushirikiano mkubwa na sisi. Tumetoa rambirambi kwa tulioko Dodoma, HQ pamoja na Bohari pamoja na Advance Sanga. Marehemu alikuwa na ushirikiano na sisi sana. Tumepata pigo sana sisi advance namba 47. Tunamkumbuka vipi marehemu kama nyinyi depo namba 47? Tunamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano mkubwa, alikuwa anahamasisha katika shughuli zake, na kila mara alikuwa na upendo.
Jumla yote ni 283,000. Matumizi yaliyobaki ni 253,000, ndio michango hiyo.
Hata akitoka Mbeya mara nyingi anakuja mpaka makao, anasalimia watu, anakuja anaenda Bohari anasalimia watu.
Basi tutakabidhi familia.
Kwa hiyo kwa jumla alikuwa na upendo wa hali ya juu sana.
Asante, asante sana.
Marehemu ex mkaguzi msaidizi wa magereza Devota Richard Chalo aliyezikwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika makaburi ya familia yake eneo la Msatu jijini Dodoma. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 1980 Msatu jijini Dodoma, na baada ya kumaliza mchakato wake wa masomo aliajiriwa na jeshi la magereza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2002 akiwa anapangwa katika vituo tofauti vya kazi huku akipanda vyeo mbalimbali hadi mkaguzi msaidizi wa magereza, cheo alichokuwa nacho akifanya kazi katika kituo cha ofisi za magereza mkoa wa Mbeya. Marehemu alipatwa na umauti tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam baada ya kuugua. Ameacha mtoto mmoja wa kiume akiwa kidato cha 4. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Basi
Piga!
ni mifuko ambayo haina mazao.
Piga!
Ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Nipanguze uso kwa